Mimi naitwa Ibrahim Rojala na leo nimekuletea kitu kipya kabisa, lakini kumbuka usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare Mamlaka Media ambayo ni YouTube channel yetu. Huenda umekuwa ni moja kati ya watu ambao kwa kiasi fulani umekuwa na matumaini hivi kwa waganga wa kienyeji na wale ambao mnaoita wataalamu wa tiba mbadala. Sasa niko na mtu mmoja ambaye tutapiga naye story kwa siku ya leo kuhusiana na namna ambavyo alipata matatizo na kupitia huko kwa waganga na matokeo yakaweje na vitu kama hivyo. Naitwa Ibrahim Rojala, twende pamoja. Na niko na yule ambaye nimekuambia niko naye ambaye ataanza kwa kujitambulisha majina yake na ni mkazi wa wapi.
Kwa majina mimi naitwa Paulina Ali Ramadhani kutokea Tanga.
Paulina, tuanzie kwenye tatizo ambalo lilikuwa linakusumbua na taratibu za kupata matibabu namna ulizozifanya hususan kule kwa waganga ambako ulikuwa umekwenda kwa ajili ya kutafuta matibabu ya tatizo hilo.
Kwa kweli ilipoanzia nakumbuka ilikuwa ni usiku wa manane wakati nimelala, nishangaa kitu ambacho kimeingia ndani ya mwili. Kilivyoingia sasa mimi nikajishtuka, ndo wana mapigo ya moyo yakaanza kwenda kwa kasi. Kaogopa kama nadhani kama nakufa. Nikaanza kuita wazazi usiku wa manane. Nikaanza kuwaambia kuna kitu mimi kimeniingia ndani ya mwili, lakini wao akasema tu ni kitu ambacho cha kawaida. Basi nilipotoka hapo nikalala, asubuhi nikaamka, siku jinsi ninavyokwenda ndio mabadiliko yakaanza. Kuanza kuruka kitu kinatoka tumboni. Kichwa kinazidi lakini hapo kuuma. Nikaanza kumpeleka, nikasema nikupeleke hospitalini ukaangalie, je, ikawa labda malaria. Nikaenda. Nilivyoenda akapima akasema hamna kitu chochote. Nikarudi nyumbani. Nilivyorudi sasa nyumbani ndio mama akaanza safari ya kunipeleka kwa waganga. Nikafika mganga wa kwanza, nilipofika akanikaribisha kweli vizuri. Akaanza kuniambia kwanza jina lako unaitwa nani? Nikamwambia jina langu. Akaanza keti, nikaketi. Ndo akaanza kuchukua kifagio kwanza kunisearch. Alivyonisearch akatoa matunguli huko kichwani na maana na mairizi kiunoni. Akaanza kwanza ile hapa nililokuwa amekutupia ni mchawi, ni wa kiume, alikuwa anataka kubeba usiku ule, lakini ile ambalo la kike lilikuwa linataka lifunge kizazi ili usizae. Nilipotoka hapo akanipa kuna dawa, akasema uzingatie masharti hapo nitakayokupa. Nilipofika kweli nikazingatia, akanipa pia na dawa za kufukiza, akanipa na pia na dawa ya kunywa. Nilipotoka hapo akasema kwanza toa sadaka. Nilitoa sadaka, nikatoka nikarudi nyumbani.
Nakumbuka ulitoa sadaka shilingi ngapi?
Ilikuwa 2000. Nikarudi nyumbani. Sasa lakini nilivyorudi sasa mabadiliko kaanza tena kuchange. Hali ikakuwa vile vile. Nikamrudia tena. Akasema mbona ni hivi hivi, mbona mimi siponi? Alafu sasa wewe utapona, labda umekosea tena masharti yangu mimi nilivyokupa. Akasema mbona mimi nimezingatia jinsi unavyotaka. Akanipa tena dawa nyingine. Nikameza. Nilipomeza tena akanipa tena ya kufukiza. Nikarudi tena nyumbani. Nilipoanza sasa mganga hana kitu chochote. Niende kwa mwingine tena ambao wa pili. Nilipofika kwa wa pili nikaenda na mamangu akasema tena uje na kuku wa madoadoa mdogo. Nikaenda naye, nilipofika vile vile akasema kuna watu pia wanakusumbua, wanataka wewe ufe. Sasa kwa ajili akili za binadamu lakini nisema nikakubalia, nikasema tu sawa jinsi nilivyokuwa. Akasema keti katika, akatandika kwanza nguo nyeusi, akasema hiyo ikalie. Nilivyokalia akatoa pembe kama nne, sasa kama za ng'ombe. Na yeye akatoa tatu, ya hizo tatu akaniwekea chini, akasema zikalie. Na ile ya kwanza ndo akatoa fanya nini kwenye hichi kichwa chako ili kipone. Akachukua ile kuku jogo, yule nani kuku mdogo, akaanza kuniwekea kichwani. Akasema ugonjwa wako utahamia wapi? Kwenye kuku ili uweze kupona. Akaanza kutamka vitu vyake anavyojua kutamka. Na vile vile akachukua saa wembe, akaanza kunichanja mwili mzima, machanje makubwa mno.
Maumivu yalikuwaje wakati unachanjwa chanjo hizo?
Mimi nilikuwa kweli naumia, nilikuwa natamani hata akasema kweli huyu alionifanyia hivi natamani hata angelikufa hata usiku ule mibaki mimi kwa huru. Maana maumivu ule mzima mpaka nilichanjwa mpaka kwenye ulimi, mpaka kwenye nani, kwenye pembe za mbo za kichwa. Akaanza kunichanja jinsi anavyotaka, kama mpaka vuka na shati. Akaanza kunichanja, akachukua mpaka mate yake.
Alikuwa mganga wa kike au kiume?
Wewe wa kiume sasa.
Na akakuvua hadi shati pia.
Akaanza kuchukua mate yake, akachanganya na dawa nyeusi na akaniwekea kwenye mdomo.
Mwingine akatumia ndani ya mwili. Akasema utapona. Nikarudi nyumbani tena. Ni vile vile tena. Nilivyorudisha sasa mama akasema mimi mbona mimi sipone, hali inaweza kubadili, inazidi kunani, inazidi sijisikii vizuri ndani ya mwili. Tukarudi tena yule ambao wa pili. Nilivyorudi naye akasema mbona utakuwa ulikosa nini? Masharti. Kama mimi sijakosa, mimi nilizikata vile vile. Naye akanipa dawa nyeusi ya kukoroga tu na kumeza. Vile vile tena. Karudi tena, kaambia mimi mbona sipone. Nilivyomwona alivyonipa shati ambalo la mwisho, kama mama mimi siendi tena.
Shati la mwisho ilikuwa shati gani?
Aliambia kwanza, mbona kwanza kaambia aje mpaka nyumbani hapo nilipo. Kama sisi tulifuata. Yeye akaambia aje tena. Kwa hiyo ulete tena kuku hapo mdogo apasuliwe. Tuone kilichoko ndani. Maana yesema ule ugonjwa wako utamia wapi? Kwenye kuku. Ili achanjwe ili tuone ugonjwa wako unaugua ndani. Na akasema kwanza hapo kwenye kuku, kwenye kifua hapa inaonyesha kwenye kifua chako kuna matatizo, maana kwenye kuku tumeona kuna ana kasoro kwenye kifua. Tuliona pale akaichinja ile kuku, akachukua ile damu ile mbichi ya kuku, anasema kwanza akaichanganya na supu ambayo haijachemka vizuri. Kumbuka ile kuku ya kwanza ile mdogo alimchinja, akaichanganya na dawa yake na kisu akaingiza mule kwenye kibakuli na kijiko. Ile damu inywe kwanza, nikainywa ile ilikuwa vile mbichi. Ile hivyo nilivyoinywa sasa, ile ambayo la mwisho sasa, kaona zama damu imepona, sijapona.
Wewe yani ulikunywa ile damu mbichi sasa?
Mimi nilikunywa ile dawa ile damu mbichi ili niweze kupona. Sasa nilipoona sasa mazingira yanazidi tena kuchemcha, nikasema niende tena mganga mwingine ambao watatu. Nikafika kweli watatu, nikakuta kule na makorani na Biblia pembeni, nikakuta na madawa mpaka na mayai. Vile vile akaniketisha akasema wewe unasumbuliwa na jini la upande wa mama yako, kwa alipozaliwa mama yako. Na mimi nikakubali sema si sawa. Naye akanipa masharti. Akasema uje tena na kuku mkubwa mkubwa jogoo wa madoadoa ili tukutenganishe wewe na mama yako. Maana nataka pepo nani jini limetokea upande wa mama yako. Akasema sawa kweli. Tukaleta tukazingatia ile masharti. Tulipofika sasa ile kuku, tulipofika kwamba ketini, tukaketi wote. Ile kuku sasa ikaanza kuwekwa kwenye vichwa vyetu. Akaanza kutamka maneno atamkavyo ili atutenganishe mimi na mama yangu. Alivyoanza kusoma madua yake anavyojua na Biblia, akaanza kunipa dawa naye. Kwanza kanivisha kwanza fuko jeusi hapa shingoni. Mimi niko ndani ya fuko. Akaanza kuniweka dawa, nikamwambia nianze nitafune ile dawa ilikuwa ndani kwa ndani. Sasa nilivyoona nakosa pumzi kwenye ile lifuko, akaanza kunishika mkono. Yaani walishika mpaka nikaanza kupiga, nikaanza kulia mpaka nikajikojolea. Maana nilikuwa nakosa pumzi kwenye ile lifuko.
Kwa mganga hapo.
Hapo niko kwenye mganga, kwa mganga hapo wa kiume watatu. Akanipa, nilipomaliza hapo nako akanipa nani dawa naye. Pale pale akasema osha hicho kichwa chako. Nikaosha ndani ya karai. Akasema toka nje, katoka nje. Kwa jua akasema mbona nasikiaje? Akasema nasikia baridi. Hapo hapo ndio kupona kwako sasa. Kwa haya. Nikarudi tena ndani, akanipa tena dawa nyingine. Hapa hii meza. Akanimeza, yeye hakunichanja chale. Kwanza akaniuliza umetembea ganga ngapi? Akaanza kusema wewe ni wa ndoa ni watatu. Akasema hapo hapo utapona kwa sababu kuna wengine waliletwa na wewe utapona. Nikasema haya. Nilipotoka hapo naye shati vile vile akanipa dawa mpaka dawa ya kupaka. Akasema hii ukifika wiki yani wiki nzima usioge, wewe kazi yako kupaka, kufukiza. Ile jini liliondoka tukutenganisha na mamako. Akasema sawa, nikarudi nyumbani. Niliporudi sasa nyumbani, hali tena ikazidi kuchemka. Usiku sasa mabadiliko yanaanza kubadilika. Sisikii vizuri ndani ya mwili, kichwa kinanuma. Usiku ule inafika, nakumbuka ilikuwa saa 11, mama nikamwamsha, maana baba alikuwa yeye hayupo. Tukaenda kwa waganga, nikamfuata yule yule, bwana siponi, hali yangu mimi inazidi kuwa mbaya. Sasa umekosa labda masharti tena. Kama hapana, mbona mimi nazingatia pia mamangu naye mmoja wapo hajakosea, maana masharti makubwa ulimpa mamangu ili na mimi nizingatie, maana wewe ulimfundisha. Akasema sawa. Sasa fikeni tena, chukua nani mayai mavisa ambayo yana watoto ndani ambao bado hawajatotolewa. Akachukua kweli, akasema tena chukua na vitumbua, akatengeneza yeye vitumbua ile akachukua udongo akavitengeneza vitumbua, akatengeneza kama vitumbua. Akasema hivi ikifika nenda njia panda uvitupe. Lakini nakumbuka katika njia panda ilikuwepo kuna makaburi.
Nikavitupa, nilipofika ile saa 1 nikaanza kuvitupa. Akasema pia unene maneno ya kutamka kama wewe aliyokutupia ugonjwa umrudie. Nikasema sawa, kweli nikatekeleza jinsi anavyotaka. Kwa hiyo nikazingatia, maana kutokana sasa hali inazidi na hapa najipa hapa nini naanza kupona. Nikaweza kweli fika nikavitupa. Nilivyotupa sasa nikarudi nyumbani, nikabeba lile yale mayai macho mawili uende nyuma, yani nyuma ya bati, yani uende ng'ambo ya pili ya bati nyumba ilipoanza kujengwa, unalitupa ili ya nini yapishane. Mama akalitupa la kwanza likapasuka, akaenda tena ng'ambo ya pili pale lilipopasukia, akarusha lingine likapasuka, tukazingatia. Sasa ilipofika sasa ile saa 11 ile muda inasema alinipa pia dawa ya kufukiza, kila siku nifukize ili niweze kupona, na napaka na ile dawa leo alionipa wiki nzima upake ila usioge.
Na bila kuoga.
Ila
Hebu kwanza kabla tujaendelea, wiki nzima mtoto wa kike bila kuoga hali ilikuwaje?
kwa kweli mimi hata nilikuwa sitoki tena nje. Mara marafiki zangu waliposikia ni kweli naumwa, sasa wengine walikuja wanakuwa naondoka, lakini mimi nilikuwa twende tukacheze, hapana, kwa sababu mimi nilikuwa sipatani sasa hivi na paka wala na giza. Maana ikifika tu ile giza usiku, mimi utanikuta katika hali mbaya, maana sipatani nalo tangu
Uzoefu wa kutooga wiki nzima ulikuwaje? Sasa mwili ulikuwa unajisikiaje? Mwili ulikuwa hutoi harufu?
vibaya mno. Yani vibaya, ni vibaya mno, afu changanya, afu ninatumia dawa, madawa mengi nilikunywa alionipatia kwani nilizingatia. Nilipofika sasa pale alivyotupa pale mayai akapasuka. Nilipofika saa 11 sasa akasema shika, mama akanikumbusha akasema wewe uliambiwa uchukue hii dawa ufukize. Akasema sawa. Nikazingatia jinsi anavyotaka. Nikapaka pia na mafuta nikaanza kula kuna nini. Nilipopaka tena, nilipofika tena asubuhi ikaanza kuchange. Nikarudi tena pale pale ule mganga. Nikamwambia mbona mimi hivi na hivi? Mabadiliko ni yale yale. Nakumbuka lakini tunaenda huku anatuambia tulete hela. Nakumbuka tukatoa mwisho, tukatoa 30,000 za dawa. Ambayo sema eti na yeye anaenda kununua dawa zake wanapojua huko. Tukafika kweli hapo, tukafika kwa mganga tena. Kaambia hivi ni hivi msipona. Akasema basi hii dawa ya mwisho hii utaenda kunywa, kuna nyama ambazo umepandikizwa ndani ya tumbo lako limepanda mpaka kichwani. Ndio maana akasema haya, nikapewa ile dawa. Nikarudi nyumbani kweli nikazingatia nikainywa. Nilipofika kweli mamangu akaniwekea ndoo. Nikaanza kuharisha zile nyama ambazo nzima nzima hazijakatwa wala nini. Mamangu akasema hapa ndio umepona kweli, zimetoka zinakusumbua. Nikajipa kweli matumaini kwamba nimepona. Vile vile ikaanza kuchange. Nikamwambia mama mimi siendi tena. Mimi mara ngapi kila saa mimi naenda, naenda narudi. Barabara mpaka itanichoka. Nikaenda saa mganga ambaye tena wa mwisho wa 4, ambaye ni mkubwa katika anaita wewe ni anajiita yeye bingwa. Nilipofika sasa naye akanikaribisha vile vile. Yeye tulifika akanikaribisha akaniambia keti, nikaketi. Sasa lakini nilivyoona kwa hali bila nilivyoingia mara kulikuwa kuna matunguli ameningiza, anakuwa anakopesha kama usiogope. Akasema haya. Akaanza kuchukua, kuna kitu alikuwa ameshika yeye mkononi, kuna mapete ya nani meusi alikuwa amevaa, akachukua akaniambia vua nguo. Akavua nguo, vua kwanza. Mamangu kwanza akaambia hivi, toka kwanza nje. Mara kulikuwa kuna simu ilikuwa imepigwa, alikuwa anaongea naye, maana baba alikuwa amepiga ile hali yangu. Akatoka nje. Alipotoka nje akaambia kwanza usiongee kwa hapa hivi, nenda kwa mbali kidogo. Akasema haya. Akambia wewe vua nguo, yani zote ubaki uchi. Akasema sawa. Nikavua. Akaambia keti, nikaketi. Akachukua dawa yake nani kwanza kama damu, akaanza kunipaka kwenye macho, kwenye ulimi, kwenye pua, kwenye mgongo, mpaka kwenye matiti kwamba alikuwa amenipaka. Nilivyomaliza sasa akanitoa pale, akachukua kwanza akasema hivi, kweli unasumbuliwa na jini la upande wa baba yako.
Kuna mmoja kati ya waganga waliopita alikwambia upande wa mama yako. Huyu ni upande wa baba yako.
Za upande wa babako ndio leo kusumbua. Tena jina la bibi yako. Nikaanza kukubaliana, akasema tu sawa. Akaanza kwanza keti kaketi, akachukua kitunguli, alikuwa penginiza kamba. Kile kitu akaingiza, akasema kwamba anakichezesha. Kwanza akasema hivi, hebu mkono wako tuangalie nyota yako ili tuone je ni kweli ulilogwa. Akasema haya. Akaanza ile kitunguli akaweka chini, nikamwambia mfanye mkono wangu yani nifunikize kama unafunika kitu. Akasema akaangalia akasema kweli wewe umelogwa. Akachukua. Akanichukua akaniambia twende njoo kwenye kichumba hichi fulani, hichi kichumba kingine pale kupo sebleni.
Wewe umevaa hujavaa?
Hapo niko uchi. Pofika sasa. Akafukiza dawa.
Kwenye bakuli nafukiza. Sasa hiyo itakuwa ile dawa ngamba chuchumaa, akachuchumaa. Akaniwekea sehemu za siri. Hizi ili ule nani moshi, yani ule moshi wake upande ili uweze kupona. Akasema haya. Akani sasa mimi nilivyozidi sasa mimi naumia sasa kweli moshi unazidi afu nimechuchumaa. Kwa jinsi nilivyo kweli nilikuwa tamani hata kulia. Nilivyoona sasa inazidi akasema simama. Akasema simama. Akaanza kunipakata kama mtu anataka afanye mapenzi. Anataka afanye ile mapenzi. Akaanza kuniinua. Lakini anasema geuka, yani unageuka, nilisema geuka nikageuka. Akaanza kuninyanyua nyanyua. Akachukua ule mnyange wake kama ananifagia mwili. Alifagia mwili sasa, lakini huko mwisho mwingine alikuwa anaangalia dirishani. Sasa nilivyozidi huyo akasema mwisho hapo ndaanza kubakwa. Nilipotoka kama mimi sitaki tena. Akaita hapo. Akasema kwanza hela, huwezi kuondoka bila hela. Mama akafanya mpango kweli akapata ile hela tukampa. Sasa njia lakini nikavorudi kama mamangu mimi sitaki tena kwa waganga. Yaani sitaka nikarudia tena kwa kitu nilichokiona kwenye huyu mganga. Mganga gani ambaye anakuambia uvue nguo zote? Alafu jinsi nilivyomuona ningezidi hapo angeanza kunibaka. Alafu kumbuka nilijitu lizima, alafu lina manguvu, alafu kwa mimi mtoto alafu ni mdogo. Kwa hiyo mama akasema kwani alikufanyaje kama alivua nguo? Sasa hata ni mganga gani huyo alafu babako aliyokuelekeza huko? Tukarudi kweli nyumbani. Tulirudi sasa nyumbani hali sasa ikabaki ikachange.
Sawa, sasa kwa waganga, huyo alikuwa ni mganga wa mwisho, si ndio? Safari ya kutoka Tanga kufika jijini Dar es Salaam na mpaka unafika katika kanisa la House of Prayer kwa Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu ilikuwaje?
Nilivyoendelea sasa pale, nilivyorudi sasa nyumbani nikamwambia mama hapa kwa waganga mimi sitaki tena. Mamangu ndo akanaa mikono akasema mimi kwa hapo nilipofikia sasa siwezi kusaidia kitu chochote. Kama ukufa wewe kufa tu. Maana siwezi kwa ajili ya binadamu mimi siwezi nini kusaidia, maana nikuzungusha karibu waganga wanne. Kile tunayofika unaambiwa matatizo haya huyu analeta la kwake, mimi nimechoka. Hapo hapo Mungu akatoa amua, basi amua. Basi nikakaa kweli hali kazini naumwa sasa. Ikafika sasa usiku nikalala. Nilivyolala sasa wale watu ambao siwajui wakaanza kunifuata. Akasema ele wa kwanza mama mdogo wangu anakaa huku, kwanza alikuwa anakaa kuda. Akamwambia mtoto huku anaumwa, sisi tumezunguka kwa waganga tumechoka. Kabasi mleteni huku kuna kiboko yao. Hapa baba mzee wa Yesu. Alivyo sasa corona pale ambayo inazidi, hamna kusafiri. Ndio akakata pale nikamwambia basi siwezi nini kwenda. Sali inavyozidi mimi hali yangu inakuwa mbaya na yani hata wakati mwingine sikosi silali usiku. Ukifika usiku wa manane silaligi. Unajua watu wanakuja muda wote silali. Sasa siku moja tena nikapita nikalala. Nilivyolala sasa nikaota sasa ele wako wapi? Uende da, sisi na wewe tutajua. Asubuhi nilivyoamka kwanza kule ndoto walikuwa wananikimbiza. Ingawa kwa hapo ananipiga mpaka asubuhi nilivyoamka kweli na mangeu kwenye miguu. Mama akaniuliza kama miguu umetoa wapi? Kama mimi kwenye ndoto. Sasa mamangu anavyoona sasa mimi kwa kwetu mimi ni mtoto wa kike mmoja. Anaumia. Alikuwa mwenyewe alikuwa anatamani, natamani hata mimi ningekuwepo mchawi. Na mimi ningeyatesa jinsi anavyokutesa yeye.
Baadaye ukafanikiwaje kutoka Tanga?
Nilivyofunika Tanga mimi nikasema kwa ajili nilivyoona mama nikajipa fana nikamwambia mama hapa mimi nimepona. Lakini kumbuka tena mwana naumia sijapona. Ibidi nitoke jinsi yoyote, yani mfanye jinsi yoyote tu hiyo ili nifariji yeye, ile tu yani afurahie. Kama mimi nimepona. Nikaanza kweli kuchangamka na wenzangu, lakini kwa upande wa pili wenzangu walikuwa wanaona huyu mtu bado anaona yeye anaugua. Nilipofika sasa tarehe sijui ilikuwa ni ngapi nimesahau kidogo. Mama mdogo wangu naye akapiga tena. Akasema basi mleteni huyu mtoto huku. Ama bado corona watu hawaruhusiwi kusafiri. Tukasema sawa. Amama mimi nimepona, mimi nataka niende Dar. Kumbuka lakini wale watu wanapia hela kwa wapi? Uende Dar. So utaendaje sasa? Kuna mama mmoja alikuwa anatafuta mfanyakazi ambaye yuko huko Dar. Lakini kule alikuwa ana ndugu yake. So yule ndugu yake akanifaulishia ili niweze Dar kufanya kazi huko. Nilipopata sasa njia hapo nikaja. Nilivyokuja sasa huku kwanza nilikuwa ndani ya gari. Na hisi lile gari linavyoenda na kufa. Yaani ndio, yani nakuwa na hofu maana waliambia ile wako sasa. Yaani hofu nilikuwa niko nao moyoni. Nilipofika sasa kweli dada watu nikafika akanipokea akanikaribisha kwake, nikaanza kufanya sasa kazi. Nilikuwa nakumbuka mwaka 2020 nilikuwa mwezi wa 6 nilikuwa nimefika kuda. Wakati sasa ilikuwa nakumbuka ilikuwa kwa mdada akaniuliza jina lako nani hivi hivi, nikamwambia jina langu mimi naitwa Paulina hivi na hivi. Akasema sawa. Sasa una miaka mingapi? Nikamuelezea inavyotakiwa.
Sawa.
Baada ya hapo umetoka Tanga, umefika Dar, umeanza kufanya kazi. Ilikuwaje ukafika kanisani?
Yaani ilivyokuwa sasa nakumbuka mdogo wangu yuko huko Dar. Nakumbuka sasa ilikuwa Ijumaa muda mchana saa 6. Kaanza kusikia maji utosini achemka moto. Alikuwa ananunguza. Ndio nikasikia maumivu. Nakumbuka mama yangu kule Tanga alikuwa hayupo tena. Ameenda Moshi kwa sababu kuna fedha ambayo tuliichukua ili tulipe kwa ajili tulivyozunguka kwa ganga, kuna fedha tulikuwa tumekopa, ili naye akatoka kule Tanga kwenda Moshi kufanya kazi ile naye arudishe zile fedha. Baada baba alikuwa hayupo, alikuwa amefungwa yuko ndani magerezani. Nilivyotoka sasa, nilivyoanza kuombea yule dada, ilipofika sasa ile majira ya mchana, maji akaanza kuchemka ndani ya utosi, maumivu akaanza, mamangu akapigiwa kwamba mtoto huku anabadilika. Kwa ajili ule mdada nilimwelezea matatizo yangu jinsi nilivyo. Mamangu akasema mimi nimesema nimechoka kwa sababu mimi siwezi, kwa sababu hata babake siwezi kumaliza kwa sababu yuko ndani. Kama kwa kufa tu afe tu, sasa mimi nifanyaje? Mimi hapo nimenawa mkono, kila mahali nimezunguka, nimechoka hata hapa nilipofikia, maana hata kaka zangu so wale wanaojiweza yani hivyo nani. Sasa hapo ikafika sasa usiku wa manane. Ilifika sasa usiku wa manane, kumbuka ni Ijumaa hapo. Nikaanza kusikia moto. Yaani sufuria limebandikwa moto. Hapo sasa ndio niliona dunia. So yani nimeibe, yani kama inaniumbisha, yani sijui nikwambieje sasa. Mapigo, yani mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda kasi, moto kichwani. Nilikuwa natamani hata kuingia ndani ya fridge ili nipoze ile kichwa. Maana nikiangalia hata kula siku hiyo nilikuwa hata asili. Nilikuwa tamani hata kutoka hata nje kuzunguka hata kwa ajili ya baridi, hapana. Kwa ajili
Nani alikuja kukuchukua hapo na kukupeleka kanisani?
ilivyokuwa sasa hapo asubuhi naamka kweli, kwanza ilipofika usiku wa manane ile sufuria ilikuwa asubuhi ilivyofika ile sufuria ilikuwa silisikii tena. Lakini kumbuka hapo yani mwili ukoja kwa vizuri sawa. Ndio ule dada akampigia sasa mamangu. Mamangu sasa akakumbuka kama ana mdogo wake huko Dar. Akamwambia mtoto mimi yuko Dar, ana tatizo hivi na hivi. Basi wakaanza kufutu, yani wakaanza kupigana. Je, tutafikaje huko kwenye kanisa la Baba Mzee wa Yesu? Basi akaambia Jumapili ni aletwe. Aya, tulipotoka sasa hapo kwa yule dada watu inafika ni Jumamosi sasa. Akaambia kwa kuna kuhani mmoja ambaye yuko Goba. Kwenye ambao kuna kituo apeleke akaombewe. Lakini Jumapili afike hapa. Yule dada akasema sawa. Ila aje katika kanisa la Baba Mzee wa Yesu. Sasa ile kweli nikafika kule kuhani wa watu akaniombea, ambapo jina lake nimesahau. Alivyoniambia hapo nikatoka nikajisikia kweli vizuri. Maana ni tofauti na mwanzo wa waganga ulivyozunguka. Kweli nikapata mpaka na usingizi. Nilipofika sasa tena ile inaenda sasa muda wa jioni. Nilikuwa nimekaa tena kwenye kocha. Hapo nimerudi sasa, nimerudi nyumbani. Nimekaa nikasikia tena kibao mtu nienda kusizia. Napiga tena, mbona wiki nilikuwa nzima sikuwa silali. Nikasikia kibao kama mtu anapiga pa, nikashtuka. Nikaangalia huko na huku. Sioni mtu. Lakini nikakumbuka ile kuhani kuna maandiko alikuwa amenipa kwenye karatasi ili nasome ili nipate faraja ili nilale. Kweli nikazingatia vile vile, lakini ile amua kusoma na ya kusoma nilikuwa sina kabisa. Ilipofika sasa Jumapili, ule dada kwa jambo ambalo sijajua kama maana aliambiwa aletwe wapi huko, naye akafuta njia yake nyingine. Nikapelekwa kanisa moja hapa Dar es Salaam. Nilipofika sasa nikapakwa kweli mafuta, nikarudi nyumbani. Akanyesha na maji, akaambia kunywa maji. Abule dada tumerudi sasa nyumbani. Nikanywa vizuri. Lakini kumbuka siku ile nilikuwa nimeenda katika kanisa hilo. Ndio jina langu sasa huku linaitwa na Baba Mzee wa Yesu. Kwamba namtafuta mtoto Paulina Ali kutokea Tanga. Amebandikwa sufuria la moto afu linachemka maji, anateseka pale uliko nilikuwa natafuta huyu mtoto. Jumapili nini aletwe. Akasema haya. Wao ambao wako kanisa kwa ule ambao kwanza akasema nani anayemjua mtoto? Mdogo wangu sasa akanyanyuka. Akasema mimi namfahamu. Unamfahamuje? Akasema ni mtoto wa dada yangu. Sasa Jumapili ni aletwe. Kwa hiyo akazingatia, akampigia huyu dada akasema huku jina lake limeitwa, atakuwa Jumapili nini? Zingatie umlete. Kwa hiyo nikaletwa. Nilivyoletwa sasa kwa Baba Mzee Yesu, nikakumbuka kweli nikaribishwa vizuri, nikaketi. Nilipoketi sasa ilipofika ile muda saa ibada inaweza kuisha, ndio katibu akaanza kumwambia Baba Mzee Yesu, yule mtoto akutokea Tanga ndio huyu hapa amekuja. Akamwambia amekuja, ndio akaniita jina langu.
Nikaanza kumwitikia jinsi ninavyoitikiwa Roho Mtakatifu. Kwanza hakuniambia, akasema unaitwa nani? Nikamwambia Paulina Ali, kutoka wapi? Kutokea Tanga. Hivyo pale kwa akaanza kuambia usiku naona nini? Nikamwambia mama wawili na baba mmoja. Hapo kwanza hapo utosi yako unasikia nini? Nikasikia nini? Maji yanachemka. Sasa ile sijui ni jasho, nilikuwa na jasho la sijui la ndani kwa ndani. Akasema basi mpakeni mafuta. Akasema upakwe mafuta. Kweli nikapakwa mafuta kwenye utosi. Sasa kwanza jina lako nzuri ndio nani? Akasema Paulina Ali Ramadhani. Je, akasema ile Ramadhani unataka ulirithi? Nikanyamaza kimya. Hapo sikumjibu kitu chochote. Akasema basi pakwa mafuta. Akapakwa mafuta akaanza kuniombea. Nilipoombewa sasa pale, nikasha kuna vitu vimetoka ndani ya mwili. Nimekuwa mwepesi. Hapo pepo ulipopita nishangaa naenda kudondoka chini. Nilipoamka nikamwambia mdogo wangu, mbona mimi niko mwepesi namna hii? Sijaona kweli nimebaki kama mwepesi kweli kweli. Sasa ndio hivyo Mungu anavyokuponya. Kwa japo umefika kwenye kiboko yao. Kwa hiyo ikafika nyumbani wakanipa mpaka na kipeperushi. Nikafika kwa kipeperushi sasa, nikachukua kweli nikazingatia, akachukua kile kipeperushi nikalalia. Kwa kweli kile kipeperushi kinisaidia sana kwa kiwango kikubwa. Kwa maana nilivyolala sana nikakutana na wale watu kwenye ndoto. Nikaanza yani nilipofika kwenye ndoto sasa walikuwa wanataka ni kama wananinyonga. Kumbuka nimelelea kile kipeperushi cha Baba Mzee wa Yesu. Ni kile kile ambacho kilosaidia katika ndoto. Ndio nikatoka salama mara kwa hapo wananyonga. Nikachukua tena vipeperushi vingine nikaanza kubandikiza ukutani ili wasinifuate. Maana ambayo si kiboko yao. Kazikata vile vile. Nilifika sasa hapo tena ikakuwa saa Jumapili kwa tunakuja huku. Nilipokuja huku mara nyingine tena akabandikiwa lingine la pili, sufuria la pili. Ni pale pale baba mzee tena akaniita akasema muondolee tena hilo sufuria limetokea wapi? Sumbawanga tena. Likatolewa kabla hajachemka, maana kupo sisi maumivu. Ndio mwisho wangu kweli kupona. Kama sababu Mzee wa Yesu, mimi singekuwa katika dunia, kwa maana hata lile sufuria la kwanza nikumbuka lilikuwa usiku wa manane niliponikuta lile tukio. Kwa hiyo naona yeye ndiye aliyenisaidia, maana asubuhi nilivyoamka sikukuta kweli maumivu.
Tangu kuondolewa kwa sufuria la pili, kuna hali yoyote ambayo imewahi kujirudia?
Haijai kurudia kwa sababu usingizi nilikuwepo mara ya kwanza, yani kuwepo nalala, naogopa kulala. Maana unaona wanaenda kunitesa katika ndoto.
Sasa hivi usingizi?
Sasa hivi yeye nalala haraka kwa sababu niko na yani sikwambieje yani. Kwa hiyo kweli ninamshukuru sana.
Mama aliposikia kwamba umepona alisemaje?
Kweli yani alifurahi sana kwa sababu yeye akifikiria alipo nitembeza alivyozunguka alifurahi sana. Akasema usio kaliacha tena hilo kanisa, zidi endelea kusalia hapo hapo.
Kuna watu ambao wanakutazama hivi sasa ambao wana matumaini yao sana kwa waganga, unawashauri kitu gani hasa?
Mimi kwa kweli nawashauri kwa kweli heri yani waeke, yani watoke huko waliko wamtumainie tu Yesu. Kwa sababu kama si Yesu kumpigana kwa, kumbuka kuna mganga mwingine nilikuwa nimwambia mimi sitaki tena. Ungepo kwa mganga mwingine ukimwambia sitaki, angekufanyia pale pale anavyotaka kuharibu akwe kichaa. Lakini Yesu pale kumbuka alikuwa anampigania, alikuwa anamtetea. Maana wengine walikuwa anarudi ukasema watakuangamiza. Lakini mbona siangamia? Lakini kumbe ni Yesu peke yake alikuwa anatetea. Kwa hiyo mimi nawashauri tu. Yaani waache hayo wanaoyafanya huko kwa waganga. Maana kwa waganga hata mimi nimezunguka, nimetoa dawa, nimetoa sadaka jinsi ninavyotoka masharti nimezingatia, lakini kumbuka sipona sijapona. Lakini nilipokuja kwa kanisa la Baba Mzee wa Yesu ndipo nilipopata uponyaji.
Paulina amezungumza nasi kwa kirefu zaidi, na mtazamaji wa Mamlaka TV popote pale ambapo unaendelea kufuatilia kwa uzuri kupitia YouTube channel ya Mamlaka Media. Kama ulikuwa na wazo la kwenda kwa mganga, unaweza ukafuatilia tena mara mbili mbili na kuirudia video hii, alafu mwisho wa siku ukafanya uamuzi ulio sahihi kwako. Lakini zaidi umeweza kusikia kuhusiana na Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, namna alivyomsaidia, kuhusiana na namna ambavyo unaweza kufika katika huduma ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu. Unaweza kuchukua namba ambazo unaziona kwenye skrini yako hapo ukafanya mawasiliano na kufika. Mimi naitwa Ibrahim Rojala, endelea kusubscribe YouTube channel ya Mamlaka Media, lakini vile vile endelea kutembelea YouTube channel ya Mzee wa Yesu ili kupata video nyingi zenye shuhuda mbalimbali za watu ambao wamefika kwa Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu na wakapata uponyaji wao. Uwe na wakati mwema.